Sasa tunaenda kufikia kwenye top 6, eh? Nafikiri kama mnafuatilia vipindi bado mchakato unaendelea. Mchakato unaendelea na ni kawaida huwa tukienda kufikia finali tunachukua top 5. Lakini watu ni wakali sana, tumeshindwa kutoa top 5. Tunaenda tumeongeza tena. Kwa hiyo tunaenda na top 6 all the way finali. Kutokana na ubora wa washiriki ni ngumu sana kutoa watu. Inaleta simanzi, inaleta hasira, ugomvi. Ugomvi ni real kwa sababu huyu anasema hivi, kwa sababu wote ni wazuri sana sana. Kwa hiyo this time around hatuendi top 5, finali tunaenda top 6 again because they are really really good. Kwa hiyo ndio hivyo. Nafikiri leo nataka niwaambie pia zawadi mapema kabisa. Mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 20 taslimu. Nitaje zawadi nyingine au sitaje? Haya. This time around mshindi atapata kiwanja cha kujengea nyumba. Kiwanja cha square mita 500. Cha ukweni, si mtakuja kupiga picha na sijui kipo hapo. Haya. Kwa hiyo watakaofuatia kuna milioni 3 taslim, kuna milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo hapa tunawasihi watu wengine ambao wanaangalia hichi kipindi na wana washiriki wao wanawapenda, wakipenda kuja kutoa zawadi siku ya fainali, wanaruhusiwa kututafuta na kupanda jukwaa na kumzawadia mshiriki yeyote ambaye wanaona wanampenda, ambaye labda wanahisi sisi hatujampenda. Kwa hiyo ruksa, mtu yote anapenda mshiriki fulani, anataka kumpa zawadi fulani, anapanda jukwaa pale, arushe sura, atoe zawadi. Kwa hiyo nisiongee sana. Sababu ya kualika hapa leo ni kuwatangazia finali za BSS season 14. Season 14 kama tulivyosema, mtaji wako, kipaji chako mtaji wako. Na ndio maana tumeingiza zawadi kama viwanja na kutaka watu wengine waweze kutoa zawadi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hapo mtu anaenda kuondoka na mtaji kwa ajili ya kipaji au la. Ehe, kiwanja, hela taslim, ashindwe yeye. Sijui naelewa. Kwa hiyo kauli mbiu yetu mwaka huu ilikuwa ni kipaji chako mtaji wako. Na kupitia Bongo Star Search tumeshaona watu wengi ambao wamebadilisha maisha yao kwa kutumia vipaji vyao. Wengi sana in one way or another. Kwa hiyo kauli mbiu yetu imefanya vizuri na tuna mategemeo makubwa sana na washiriki walioshiriki mwaka huu. Na kama unavyojua sasa hivi tuna digital platforms na vitu kama hivyo, tayari watu wakishatengeneza nyimbo zao zinaenda kwenye digital platform, mtu anaanza kujipatia maokoto madogo madogo. Juhudi zake zinaweza kumpeleka parefu zaidi. Sisi tuna invest kumpeleka sehemu na yeye anajiongeza kujifikisha sehemu kubwa zaidi. Sehemu kubwa tunakuwa tumeshafanya sisi. Kwa hiyo leo niseme tu kwamba ni siku nzuri ambayo nawatangazia finali. Finali za Bongo Star Search itakuwa tarehe 27 mwezi huu Januari. Na finali zitafanyika Bari Warehouse ambayo ilikuwa Next Door Arena zamani, tarehe 27. Jamani, msisahau tarehe 27 kuanzia saa 12 jioni kuna red carpet, watu kuvaa kuvalia, na show yetu ni live kama kawaida. Kwa hiyo tunashauri watu watokee waje wamependeza sana tu. Hapo kwenye red carpet kutakuwa kuna ma surprise surprise hapa na pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio sababu kubwa ambayo nimewaitia hapa ni kutangaza finali, na najua nyinyi ni wadau, lazima mtakuwemo ndani, mmejaa tele kwa sababu nyinyi ni wadau, nimeshawaambia. Haya. Maduka ambayo yatauza tiketi itakuwa ni Star Times, maduka yote ya Star Times, Atisoko Mlimani City, Atisoko Mikocheni, Kitambaa Cheupe Sinza, Palm Village Mikocheni, Warehouse Masaki pale pale kwenye Arena. Lakini pia unaweza kununua kwenye Nilipe app ambayo tayari sasa hivi tiketi zinauzwa, tena zinauzwa haraka kweli kweli. Kama mtu ambaye anataka kununua kwenye Nilipe app anunue sasa hivi, sije kapata ile sold out. Tunaenda tunapokwenda zinaenda fast sana kwenye Nilipe. Kwa hiyo kupata kitu cha sold out no good. Si ndio? Na Shishi Food. Shishi Food pia tiketi zinapatikana pale kwa Shishi Babe, jaji mwenyewe. Kwa hiyo pale pia zinaenda haraka sana. Kwa hiyo tena sasa naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wangu ambao ni Star Times aweze kuwasalimia na kuongea mawili matatu, lakini habari kuu ndio hiyo kutoka kwangu mie kwamba tarehe 27 January, Warehouse The Arena next door ya zamani. Karibu sana Dave Malisa.
Kama alivyosema madam, ni muda miaka 5 sasa, na sio miaka 5 tu ya hivi hivi au ya bure, ni kwamba kila mwaka au kila msimu toka tumeanza kushirikiana nao, BSS imekuwa ikikua kila siku. Ni dhahiri nyie wenyewe ambao mnatazama au mnaofuatilia BSS, kila mwaka imekuwa ni tofauti na imezidi kukua kubwa, kuanzia production, timu yenyewe, uwezo na jinsi ya utafutaji vipaji na creativity ambayo timu ya BSS inafanya ni kubwa sana. Ikumbuke kwamba mwaka huu kama madam alivyosema, tulifanya ingizo ya mkoa mpya ambao ni kitu ambacho moja ninaweza kusema ni creativity ambayo tumeifanya kwamba at least hatuwezi kuwafikia mikoa yote, lakini tunajaribu at least kila msimu kuwa na mkoa mpya. Lengo na madhumuni ni kwamba at least kufikia Watanzania walio wengi ili waweze pia kuonyesha vipaji vyao. Basi niende moja kwa moja kusema kwamba kama madam mengi ameyaongea, lakini niwaambia kwamba BSS msimu wa 14 ni kubwa sana. Najua mnafuatilia, mnaona vipaji ambavyo vimepikwa kuanzia kwenye academy wanavyotrainiwa. Kusema ukweli, madam na timu yake anahitaji pongezi ya pekee binafsi kutoka moyoni. Madam, naweza kuambia ni hongera kubwa sana, kwa sababu najua hii biashara unaifanya kwa kujitolea, si kibiashara, unajitolea. Kwa sababu tunajua cost za production ambazo ni kubwa sana, na pia napenda kutumia nafasi hii pia kuwahimiza washirika wengine waweze kujitokeza kuweza kusupport zile dreams za madam ya kutaka kuweka platform hii ili vijana waonyeshe uwezo wao na kuweza kufika mbali. Kwa hiyo BSS msimu wa 14 kama madam alivyosema, fainali ni tarehe 27 Jumamosi kuanzia saa 12 pale Warehouse Masaki. Na hii tumefanya Jumamosi kwa sababu kila mtu asubuhi anaanza preparation nini. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam ni Masaki, kwa hiyo si sehemu ya kupotea. Lakini kwa wale wateja wetu ambao wako mikoani ambao hawataweza kufika Masaki, tunaambia wakae pale pale kwa sababu fainali hizi zitakuwa za non-stop, sio chini ya masaa 3 ya production ya live ambayo italuka kupitia ST Swahili kuanzia huo muda saa 12 red carpet inaanza pale. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kulipia kifurushi vyao mapema sana, kwa sababu fainali za BSS hazitaonekana sehemu nyingine zaidi ya ST Swahili au kupitia Star Times On app. Kwa hiyo hamna sehemu nyingine yoyote unaweza kuona fainali za BSS. Lakini kwa wale watu ambao wako Dar es Salaam vile vile kama madam alivyosema awali, mnaweza mkajinunulia tiketi zenu mapema tu, kwa sababu Nilipe app tiketi zimeshaanza kuuzwa, ambao bei tumezingatia huu mwezi ikiwa ni Una majina mengi, mwezi wa Januari, una majina mengi. Kwa hiyo tulizingatia hilo na kuweka bei ambayo kila Mtanzania anaweza kuafford. Tukianza na ile bei ya kawaida au unasema kiingilio cha kawaida ni shilingi 15,000 tu kwa mtu, lakini VIP ni shilingi 30,000. Alafu kuna ile VVIP ni shilingi 50,000. Kwa hiyo unaweza ukalipia kuanzia sasa kupitia Nilipe app na hizo sehemu zingine zilizotajwa ikiwemo maduka ya Star Times Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kulipia pia kifurushi chako mapema ili uangalie show ilivyoandaliwa ya fainali na je, nani kuibuka na zile milioni 20 na zawadi zingine nyingi. Lakini vile vile kwa wale wa Tanzania ambao wanajua kwamba kuna mshindi pia most popular, waendelee kupiga kura kupitia Star Times On app. Pia tutamtangaza siku hiyo mshindi wa most popular. Kwa hiyo niwaambie wale ambao hawajajiunga na familia ya Star Times, hichi ndio kipindi chao cha kujiunga na familia ya Star Times. Kwa bei ya punguzo, decoder antena pekee 25,000 na ile decoder dish full set kwa shilingi 56,000. Sina mengi ya kuongea, ni hayo tu. Watu waendelee kutazama ST Swahili. Jumapili hii ndio watajua ni nani na nani wamefanikiwa kuingia kwenye top 6, ile top finalist ambao ni top 6, kwa sababu mtanange bado ni mkali sana. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.